Ya nani ili tupate nani nzuri zaidi. Niwakaribishe katika somo letu jioni ya leo, thamani ulio nayo mbele za Bwana. Ijue thamani ulio nayo mbele za Mungu. Na leo ni tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2021, na ndio mwanzo wa semina yetu. Nikukaribishe kwa ulioko katika semina hii au katika ukumbi huu, lakini pia nimkaribishe na yule ambaye atakuwa anatufuatilia kutoka katika YouTube, ili na yeye aweze kupata kitu kitakachoweza kumsaidia, ili na yeye ajue thamani aliyonayo mbele za Bwana Mungu wetu. Na nimechagua neno la msingi kutoka katika kitabu cha Isaya ile sura ya 43 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Kitabu cha Isaya sura au mlango ni ule wa 43 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Isaya mlango au sura ni ile 43 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Na maneno ya Mungu yanasema: lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, katika mito ya maji haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa, mstari ule wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Somo hili ambalo nimesoma ni somo ambalo tumezoea kusoma au ni somo ambalo yamkini tuliwahi kufundishwa na tumejifunza mara nyingi, lakini natamani siku hii Mungu atufundishe kwa namna na kwa jinsi ya kipekee. Kwa wale ambao tulikuwepo asubuhi na wale ambao tulikuwepo pia ibada ya pili, natamani wale ambao hatukuwepo tuweze kwenda pamoja. Sentensi yetu au somo letu linaanza na lakini. Ukikutana na neno lakini, maanake lina namna mbili au lina pande mbili. Inawezekana ya kwamba huyu ambaye Mungu anasema naye yuko sahihi au hayuko sahihi, yuko kwenye njia au hayuko kwenye njia. Anatamani arudie au amrudishe kwenye njia ili waweze kwenda pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, inawezekana huyu ambaye Mungu anasema naye yuko kwenye njia sahihi au hayupo kwenye njia sahihi. Kwa hiyo Mungu anatamani arudi kwenye njia sahihi ili waweze kwenda pamoja. Ndio maana anasema lakini sasa, yani wakati huu tunapozungumza, sio jana, sio juzi, ni sasa tunapozungumza, wewe ambaye mimi nimekuchagua, maanake nimekuhuluku au nimekupendelea au nimekutanguliza wewe kwa jina lako. Sikiliza, anasema lakini sasa Bwana asema hivi, yeye aliyekuumba wewe Yakobo, yeye aliyekukomboa Israeli. Manake ni Yakobo yule yule ambaye alibadilishwa kuwa Israeli ili Mungu apate kumtumia au ili apate kusimama mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwa jina la Yakobo kulikuwa na makando kando. Alidanganya, akachukua share au urithi wa ndugu yake, akachukua sehemu ya kwanza ya uzaliwa wa mzaliwa wa kwanza.
Kwa hiyo ndani ya hili jina kulikuwa na udanganyifu. Kwa hiyo Mungu akaona, ili niweze kwenda na huyu mtu, ili niweze kuendana naye, lazima niondoe roho ya uongo ambayo iko kupitia jina. Lakini hii roho sio tu ilikuwa ndani ya jina, hata baba yake Isaka alisema uongo, lakini hata babu yake Ibrahimu alisema uongo. Kwa hiyo angalia, kwa hivyo tu Mungu anapotamani kwenda na mtu, anatamani baadhi ya vitu vitoke kwako. Sasa Mungu anapotaka kukurudishia thamani yako, kuna vitu anatamani usiwe navyo. Kuna thamani anatamani visiwe katikati ya maisha yako, visiwe sehemu ya maisha yako. Na sisi tumeshakuwa kama ni sehemu ya desturi, kama ni sehemu ya vitabia tabia hivi, kusema uongo, kusengenya, kuabudu miungu, wizi, udokozi. Sasa ukisema hivyo kuna mtu kuwa na mpango wa kando au kuwa na mchepuko. Wale tulio na mchepuko, Bwana Yesu asifiwe. Hapo hatusemi, lakini ni sehemu ya maisha ya Wakristo leo, na ndio maana huwezi kauone thamani yako mbele za Mungu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo namna hii. Lakini hao ni watu ambao anataka uchawi, hataki kukaachia, na anataka awe mmoja kati ya watu ambao anataka aone thamani yake kutoka kwa Mungu. Unaionaje? Hebu muulize jirani yako, unaionaje? Asubuhi nilitolea mfano. Sikiliza, Mungu wetu ni mtu mwenye wivu sana. Kwa hiyo unapofika mahali ukajichanganya, ile sehemu ya thamani yako mbele za Mungu inashuka, na sehemu ya thamani yako mbele za Mungu ikishuka, hakuna namna ya kuirejesha zaidi ya wewe kufika mahali ubadilike, uone ya kwamba uko nje ya, uko kinyume cha, urudi ili yeye apate kurejesha hiyo thamani ambayo iko imeondoka kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana akasema, lakini sasa wewe ambaye Mungu anatamani hiyo thamani yako irejee, kuna mambo unayopitia na hayo mambo yamesababishwa na thamani yako kupungua mbele za Mungu. Na thamani yako ilipopungua mbele za Mungu, Mungu akaondoa uwepo wake kwako. Mungu akaondoa mkono wake juu yako. Na ndio maana adui akapata uhalali wa kukupiga. Sikiliza, ndio maana akasema, nimetoa Misri, Kushi na Seba kuwa ukombozi kwako. Sikiliza, asubuhi nikasema hivi, watu wengi hawajui ya kwamba Misri ni sehemu ya kurudisha mtu kwenye reli. Sijui kama nielewa. Sikiliza, Misri ni eneo ambalo wana wa Israeli walipelekwa ili waweze kurudi kwenye reli. Mungu awatoe tena hapo, apate kutembea, apate kukaa nao, apate kuishi nao tena. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kunaonekana kama kuna mchepuko. Ndio maana Mungu akasababisha njaa ili waende kule, waende wakatafute chakula, na kule waende wakateseke, waende wakapigike miaka 400, alafu baadaye aje awachukue tena. Tayari watakuwa wameshajifunza. Na nikasema kuna watu hata watumishi wengine mpaka leo wanaomba, akiwaambia, anamwombea mtu, anaambia Mungu, ulisema umetoa Kushi na Sheba, ulitoa Misri kwa ajili ya ukombozi wa watu. Sikiliza, hawakupelekwa kule kwa ajili ya ukombozi, walipelekwa kwanza waende wakaadabishwe. Lile lilikuwa ni gereza lao. Nenda ukasome vizuri Biblia yako. Kile kilikuwa ni chuo cha mafunzo ili warudi. Ile ilikuwa ni sehemu Na ndio maana leo Wakristo unamwombea mtu, anamaliza kumwombea, anamwambia Mungu ulisema umetoa Kushi na Sheba, umetoa Misri kuwa ukombozi kwa watu wako. Kumbe wameleta Misri katikati ya maisha ya watu, wamewapeleka watu utumwani. Leo watu wengi wako utumwani kwa sababu ya maombi ambayo wamefanyiziwa au wamefanyiwa. Hata mimi kabla sijajua hilo niliwaombea watu hivyo. Nilipokuja nikafunuliwa hilo, nikamwambia Mungu nisamehe. Kumbe napeleka watu utumwani pasipo mimi kujua. Ukiwapeleka Kushi na kwenyewe, umewapeleka Sheba, umewapeleka Misri. Misri ni sehemu ambako walienda miaka 400 na kitu, wako utumwani. Sijui kama unanielewa, sikiliza. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 26 mstari ni Mwanzo ile 46 1 hadi 7. Mwanzo 46 1 hadi 7. Anasema akasafiri Israeli na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Isaka katika ndoto ya usiku na kusema, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu wa Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Nami nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, wana wa Israeli wakamchukua baba yao, wakaondoka kutoka Beersheba na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyoyapeleka Farao ili kumchukua. Wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani, wakaja Misri. Yakobo na uzao wake wote pamoja naye, wanawe na wana wa wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe na uzao wake wote aliwaleta pamoja naye mpaka Misri. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 26, wakati wanapotoka sasa, ndio utaona ya kwamba nini kilikuwa juu yao, nini kilikuwa walipelekwa huko kwenda kufanyaje. Sasa angalia ile Kumbukumbu la Torati sura ya 26, ndio nikakwambia hayo maombi, saa nyingine huwezi jua kitu kilichofichwa ndani ya neno mpaka Mungu awe amekufunulia. Anasema nawe, mstari 26:5, nawe utajibu ukaseme mbele za Bwana Mungu, mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwaramu karibu na kupotea, akashuka Misri. Akashuka wapi? Akashuka akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao. Akawa taifa kubwa huko, yenye nguvu na watu wengi. Wamisri, mstari wa 6, wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Mstari ule wa 7 anasema tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, anasema baba yetu alikuwa Mwaramu karibia na kufanyaje? Na kupotea. Maana yake utaona ya kwamba katikati ya uovu huwezi kuona Biblia, yaani Biblia inasema kabla hawajaenda walikuwa karibia na kupotea. Maana yake hata kwenye uwepo wa Mungu walikuwa hawapo tena. Kwa hiyo ili Mungu apate kuwarudisha rudisha, akatengeneza mlango wa kwenda wapi? Wa kwenda wapi? Misri.
Na haendi hivi hivi tena, Farao anamtumia gari, anampelekea na magari ya kubeba na vitu vyake na mizigo yake na mali zake na watoto wake na wajukuu wote wakabebwa wakaenda. Anasema walipofika sasa, na pamoja na vyote walivyokuwa navyo, wakaenda wakawa watumwa. Sasa wewe piga mahesabu, wanavyo vitu vyote, lakini wanaenda kuwa watumwa. Kwa nini wakawe watumwa? Ndio maana kwenye ile Isaya anasema, lakini sasa sikiliza, Israeli, yeye Bwana aliyekuumba au yeye Bwana aliyekuhuluku, yeye aliyekuona, yeye aliyekuchagua, yeye aliyekupendelea, anasema hivi, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Japokuwa kuna mambo unayopitia yanatakiwa uyarekebishe, ili unapoyarekebisha apate kuchukuana na wewe. Sikiliza, huyu Mungu aliingia gharama kubwa kukutengeneza wewe jinsi ulivyo, jinsi ulivyo kwa sura yako, kwa mfano wako. Na ndio maana hata huyo uliye naye Mungu ndiye aliyekupa. Na kama kuna tatizo au kuna jambo unalopitia, mrudie yeye, mwambie kwa nini napitia hili jambo. Usiende kutafuta msaada kwa mwanadamu awaye yote, maana mwanadamu hawezi kukusaidia. Mwanadamu, kazi ya mwanadamu ni kukukatisha tamaa. Kazi ya mwanadamu ni kuhakikisha ya kwamba ile thamani ya Mungu iliyo juu yako haitaonekana. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wengine ni maajenti wa giza, wanadamu wengine ni maajenti wa adui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema lakini sasa kuna walakini hapo. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Ni maneno ambayo huwa tunasoma kila wakati, lakini nataka tuone hapo ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na ule wa 27. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, nataka uone thamani ulionayo au uijue thamani ulionayo mbele za Mungu. Sikiliza, vitu vingine vyote ukipanda hapo juu utaona Mungu alikuwa anasema iwe, ikawa, iwe, ikawa, iwe, ikawa, iwe, ikawa. Nchi na itoe kiumbe hai kwa jinsi zake, ikatoa. Akasema iwe mianga juu ya uso wa nchi, ikawepo. Lakini akasema maji yote yakusanyike mahali pamoja, yakakusanyika. Lakini unaona ya kwamba akasema nchi na itoe mti wa matunda ambao mbegu zake zinakaa ndani yake. Ndio akatokea maparachichi, yakatokea maembe ambayo kokwa zake zina nani, kuna na vitunda nimeviona pale ndani vinakoka humo, vina mbegu humo ndani vinakokwa, si ndio? Mbegu ziko humo ndani na vitunda vingine vilitokea hivyo. Lakini ilipofika zamu ya mwanadamu, mwambie jirani yako, zamu yako wewe, mwambie zamu yako wewe, aliingia gharama. Hebu fikiria Mungu anaenda kukaa kwenye mavumbi kama wale, unajua wale watoto wale, unajua enzi zile, nani anakumbuka wakati ule unakaa mzee unanyosha na miguu eti alafu unaweka hapa kwenye paja mzee, eti unatengeneza kamguu. Wanadamu nakumbuka, yaani ili kiwe fumusi unaweka hapa kwenye upaja, alafu unakisokota unasokota unaweka kiupaja.
Alafu kama cha kwako vile unachomeka hapa, ehe, alafu unaweka na vimakalio hivi, alafu unaweka na kuanzia hapa unachomeka, kina na kimguu na cha kukanyagia na vimikono, japo akitembea kila, lakini angalia wewe, Mungu aliweka na kinatembea, akaweka na kichwa, akachoma na hizi pua akatoboa, akaweka na mdomo sehemu ya kulia na sehemu ya kuongelea, akaweka na pumzi na macho. Haya macho akaona nikiweka makali sana makubwa sana, akajaribu kuyapunguza punguza ili hata nikikutizama usione aibu. Hata kama ukiona aibu wewe sio mke wangu, mke wangu naye. Haleluya! Na haya akakupa na ya kwako, hata kama una kachongo chongo alikuweka hivyo. Sikiliza, hivi uliwahi kujiuliza gharama aliyoingia akakaa hapo kwenye hilo tumbo la mama yako akafanya akafanya akafinyanga akafinyanga, alafu wewe sikiliza, hivi unajua katoto kule tumboni kuna kuwa na bahari ya mtoto, wanasemaga ni bahari ya mtoto. Nani anajua hiyo? Ipo. Wewe unafikiri ukufa kwenye ile bahari, Mungu ni mjinga. Yale maji wewe unaogelea kwenye vimaji nje, lakini unakuwa alafu na haufi. Siku inafika mzee anasema chupa imepasuka, unakuja duniani. Alafu wewe unafika mahali unasahau, unajisahau, unajikatia tamaa, kisa tu ni kwamba hujajua thamani ulionayo. Sikiliza, wewe una thamani kubwa kuliko unavyodhania. Hicho ulicho nacho kina thamani kubwa kuliko unavyodhania. Hata kama ni mwili wako huo usiudharau. Hata kama wewe ni mwembamba usijidharau. Hata kama wewe ni mfupi usijidharau. Hata kama una mali au una chochote usijidharau. Kuna wakati ambapo Mungu atakurudishia thamani ulionayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa wakawa katika hali ya kupotea. Mungu anasema lakini kwa sababu ya haya. Kule anasema alikuwa Mwaramu karibia na kufanyaje? Na kupotea. Maana yake hata kwenye uwepo wa Mungu alikuwa anaondoka ondoka Yakobo. Mungu anapiga mahesabu, hivi huyu mtu namrudishaje? Akasema okay, ngoja nitafute mbinu nimpeleke kule Misri, na kule nitaenda nitamtengeneza, alafu wakati akirudi atakuja mbele zangu kwa shukrani akisema tulikuwa hivi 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 hivi. Ndio maana nikasema hata leo bado kuna watumishi wanaombea watu wakisema ulitoa Misri kuwa ukombozi. Sikiliza, Misri kilikuwa ni chuo cha mafunzo. Hebu muulize jirani yako, wewe umepelekwa chuo gani? Sikiliza, ulipoasi hata kama baba zako ndio walioasi. Sikiliza, hata hao wakati wanatoka wanasema ni baba zetu, ni baba, ni baba. Kwa hiyo kumbe kuna mengine ni makosa ya mababa, ni dhambi za mababa walizofanya zikasababisha wakapelekwa. Sikiliza, si tumekuta juzi juzi, kuna mmoja mama mmoja Kenya, Mombasa, watoto wake yeye ana madhabahu ya uganga. Ile madhabahu yeye ana miaka 45 nayo. Miaka mingapi? Yeye ameitumikia. Baba yake aliitumikia. Bahati mbaya baba yake na mama yake wameoana, wote wana madhabahu za uganga, madhabahu za uchawi. Kwa hiyo wakati kabla hawajafa, baba alikabidhi kwa huyu binti na mama naye akasema oh, na ya kwangu naacha huko. Haya, na baba na yeye ile madhabahu aliikuta kwa babu. Babu ameitumikia karibia miaka 100, akamwachia mtoto. Haya, na yule babu na yeye kulikuwa na babu mwingine ambaye aliitumikia hiyo madhabahu. Ina miaka mingapi? Zaidi ya 200 na kitu. Sasa binti yake akawa ameolewa Italy. Mama yake akamwambia, hujamwaga damu, hutakaa kwenye hiyo ndoa. Na yule binti hakukaa, baada ya muda akaachika, akaolewa Norway. Ni wazungu, alafu wana bahati ya kupata wazungu. Akaenda na kwenyewe akamwambia, na huko hutakaa. Kwa hiyo mamake ana madhabahu hivyo, Sio tu ya uganga, lakini ana madhabahu ya uchawi wa kinywa, ana akikulani na kupata. Sasa angalia kule nyumbani kwao, mama yake ana watoto 10, 10 amefariki mmoja, wakabaki 9. Alafu karibia wote wana ukimwi wote, na wajukuu waliozaliwa humo wana ukimwi. Sasa waulize wameupata wapi huo ukimwi? Kumbe ni ukimwi ambao unasababishwa na mkono. Saa ingine Mungu anaamua kupiga tu hiyo familia, au Mungu anaondoa uwepo wake kwenye hiyo familia, mnapelekwa utumwani. Sasa angalia, huyo binti baada ya kurudi akasikia mtumishi mmoja na huduma yake na Mombasa, akasema nitakwenda. Akaenda. Wakati ameenda, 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 siku moja mama mmoja, Jumapili kadhaa zilizopita, mama mmoja akaleta uganga wake ambao naye alikuwa ameridhishwa. Maombi, maombi, akaleta ule uganga. Alipoleta ule uganga, yule binti akasema, kama huyu mama ameleta madhabahu ya uganga, na mimi naomba.